Mpendo mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Basi nikukaribisha katika maombi ya usiku wa leo. Yamkini kuna mambo fulani ambayo yanakutatiza, ambayo yamekuwa ni changamoto katika maisha yako. Nikwambie tu ya kwamba weka imani yako ndani ya Mungu kupitia maombi haya. Naamini kwamba yote yaliyokuwa magumu yanakwenda kuwa mepesi na yanakwenda kufanikiwa kupitia uwezo wake. Ukijiungamanisha ndani ya maombi haya, hakika Mungu atatenda yaliyo makuu kabisa. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba, uketie mahali pa sifa, mahali palipoinuka. Baba, tuwasema asante kwa neema yako juu ya mpendo huyu Bwana. Tazama pia anapitia changamoto. Changamoto zimekuwa ni shida kubwa katika maisha yake. Bwana, ninaomba Bwana ukaziondoe zile changamoto zote ambazo anazipitia. Yamkini ni afya, yamkini ni kazi, yamkini ni mambo ambayo mengi tu ambayo ameyapanga katika maisha yake yajayo, ili kwamba yamletee faida katika kiuchumi. Lakini Bwana yamekuwa ni magumu. Ninakuomba Mungu wa majeshi, kupitia jina la Yesu Kristo, ukamfanikishe, ukamwezeshe, ukampe nguvu, ukampe ushindi juu ya mwaka huu wa 2023 tangu mwanzo wa mwezi wa kwanza huu kupitia uwezo wako. Yoyote ambaye anateseka na magonjwa, hebu gusa hilo eneo. Kama ni tumbo, weka mkono wako kwenye tumbo. Kama ni kwenye kifua, weka mkono wako kwenye kifua. Kama ni mahali popote kwenye mwili wako, nami ninaufuta huo ugonjwa ambao umekutesa ndani ya miaka mingi. Yamkini ni kansa ambayo imekaa kwenye kansa ya kizazi. Kansa ya kizazi. Yamkini ni maumivu ya kifua kwa muda mrefu. Yamkini ni maumivu ya kichwa. Yamkini ni maumivu ambayo makali ambayo unasikia mara kwa mara. Ni vidonda vya tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ugonjwa toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Achilia ndugu huyu. Yamkini yuko mtu ambaye anatafuta kazi, umejitahidi kwa akili zako lakini hukupata kazi. Bwana Yesu anakwenda kukufanikisha ndani ya Januari hii 2023. Na huu ndio muujiza, na anakuambia kwamba utakapopata kazi utamtolea nini Bwana. Baba, onekana juu ya ndugu huyu ambaye anatafuta kazi. Ninahitaji Bwana kupitia uwezo wako, kwa rehema yako na huruma yako, ukamfanikisha akapokee kazi kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo. Mahali popote atakapokanyaga kwenye kampuni, ukamfanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna uchawi ambao umetupiwa leo, tunautengua, tunauchoma moto wa Yesu Kristo kuanzia sasa. Nami nafungua milango ya baraka iliyofunga kwa jina la Yesu Kristo, milango ya baraka kutoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea kufanikiwa kwako. Baba, onekana juu yake ndugu huyu pia anateseka na ndoto mbaya. Anapolala ni mchana, asubuhi, usiku, yeye ni ndoto mbaya. Anaota anafukuzwa fukuzwa na majini, anaota anakifukuzwa na vitu ambavyo wanyama wakali, anaota nguvu za giza ambazo zikimkaba majinamizi. Bwana Yesu, onekana kuanzia sasa na kuituma nguvu ya uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo ikawepo juu ya maisha yake mpendwa huyu anayesikiliza maombi haya. Kila roho za kichawi, kila roho za giza, ndoto mbaya ziondoke, ziachie kwa jina la Yesu, ziondoke, ziachie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akumbuke maisha yako, akufungue vifungo hivyo vya giza kuanzia sasa. Pepo toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, funguka. Baba, onekana juu ya walio katika ndoa, mume na mke. Bwana dumisha amani. Yamkini mke na mume hawaelewani, wamekaa sehemu tofauti tofauti, nami ninawaunganisha tena upya. Kama kuna mkono wa kichawi umetenganisha ndoa, kwa jina la Yesu Kristo ninaukata huo mkono wa kichawi. Aliyevuruga na kutenganisha ndoa leo anachomeka moto, leo tunamchoma moto, uchawi wake tunauchoma moto kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naunganisha tena, narejesha ndoa upya kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni binti unahitaji kuolewa, weka mkono wako kwenye moyo wako. Bwana akukumbuke, akutendee yaliyo makuu. Mwaka wa 2023 umpate mume mzuri atokaye kwa Bwana, mwenye hofu ya Mungu na mcha Mungu, mwenye uchumi ambaye sio mvivu, kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana onekana juu ya kijana huyu ambaye anatafuta mke mwema, onekana juu yake.
Ukampatie mke aliye sahihi kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu wakumbuke wote kupitia uwezo wako. Amen.